Kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha bila majeraha yoyote. Ya pili pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi, lakini umekuwa ni ushindi wa kupigana na kazi kubwa sana. Mechi imekuwa ni ngumu sana. Pamba hawajacheza mpira kwa muda mrefu, so walikuwa na a lot of energy, walikuwa na nguvu mingi sana. Sisi tumecheza mechi tatu, mechi mbili za kufuatana, Simba na Mbeya City, na ndani yake pia kumekuwa na safari. Kwa hivyo tumekuwa na uchovu wa hali ya juu sana. Na nafikiri pia ilionekana katika mechi kipindi cha kwanza na mwisho mwisho kipindi cha pili. Hivi nashukuru tumepata bao la ushindi, hata kama imekuwa ni deflection, mpira ni matokeo. Nashukuru sana, na nashukuru wachezaji wangu kwa kupambana, na nawashukuru pia kwa kutafuta point tatu ambazo zimetoka mahali pazuri kidogo.
Timu yako inaonekana ikiwa vyovyote iwavyo au aina yoyote ya mchezo imeonekana kuwa inavumilia na pengine kukupa matokeo kwenye nyakati ngumu. Hii inatokana na nini?
Hii inatokana na mazoezi ambayo tunayofanya na ndio tunatengeneza msingi wa timu yetu ya kwamba mechi ni dakika 90. So tunakuwa tunapambana dakika zote 90. Dakika 90 kama tunaweza shiriki kwa kukua na mpira, na dakika 90 kama tunaweza shiriki kwa kutokukua na mpira, hapo tutaibuka na ushindi.
Watu wanasema labda Dodoma ndipo nyota ya Mtibwa ilipo, pengine sio Manungu. Hili linakaaje kwa kama
Nyumbani ni nyumbani, kwetu ni Manungu, tunatamani sana tucheze kwetu nyumbani, walakini sisi tunajipanga, tukija hapa Dodoma inakuwa ndio nyumbani yetu, tunabidi tupambane tupate. Lakini pia Dar es Salaam tunapata pointi. Cha msingi ni kwamba timu saizi kidogo iko salama na inajipambania, inajitetea katika uwanja wa mpira.
Umecheza vizuri kocha, kipindi cha kwanza chote mchezo ulikuwa ni wa kwako, lakini namba 9 wako striker mwenye dread alikuwa kama hapati support, hivyo alikuwa isolated, amepambana sana vita vikali. Hilo unaenda kulifanyia kazi?
Tutalifanyia kazi, maanake shida kidogo ni link up. Na vile nimesema tumecheza mechi mingi na fatigue, link up ya kikosi kingine kuja kwake mbele inakuwa kidogo inachelewa. Naamini katika mazoezi tutarekebisha na tukija mechi nyingine itakuwa salama kidogo.
Wape neno wa mashabiki wa Mtibwa ambao wanaipenda Mtibwa.
Naomba waendelee kuisupport Mtibwa na tujitokeze kwa wingi. Licha Dodoma ni mbali kidogo kwa Mtibwa, naomba waje katika mechi ijayo ambayo itakuwa tarehe 1 hapa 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 hapa.